Tumelipokea, oh. Lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila mmoja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele. Haleluya, tuonane bandarini kule.
Ebeneza TV, kama ambavyo tunaendelea kupeana ripoti, tarehe 20 ya mwezi wa 4 2020 ndio mwaka ambao Bwana alimtoa mama yetu kipenzi. Na hawa ni wawakilishi walimu kutoka shule za St. Mary's International Schools. Wamekuja maalum kabisa kwa ajili ya kumbukumbu ya kumuenzi mama yetu hayati Mheshimiwa Dr. Askofu Gertrude Rwakatare. Kinachoendelea hapo kama ambavyo unaona ni maandalizi mazuri kuelekea kwenye zoezi zima la utoaji mashada, na kama unavyoona hapo wamekuja na shada moja nzuri kabisa ambayo ina, nikukumbushe kauli moja tu, mama yetu kabla ya kufariki enzi za uhai wake alikuwa anasema, jamani, kama unataka kumpongeza mtu, kumpatia maua, mpe mapema, si ndio? Kwa anasema mpongeze mapema kabla hajapoteza uhai au hajapoteza maisha. Na hawa walikuwa wakifanya hivyo kabla, na upendo huo haujapotea, na hata kwa kutokuwepo kwake hakuwanyimi wao kufanya tena tendo la upendo kama hivi ambavyo wanaendelea kulifanya. Na hawa ni wawakilishi kutoka shule za kimataifa za St. Mary's. Tunafahamu kwamba shule hizi ni kubwa sana, zina wanafunzi wengi, lakini kwa niaba yao wote wasingeweza kufika hapa, eneo lisingeweza kutosha, lakini kwa niaba ya hao waliweza kufika, wamewakilisha shule nzima za St. Mary's International School. Tunaendelea na zoezi letu na kumbukizi ya leo. Kumbuka ni mwendelezo wa kumbukumbu ya mama yetu mpendwa hayati Dr. Gertrude Rwakatare. Hawa ni wanafunzi wa St. Mary's International Schools katika kumwenzi. Hawa wanamuita Mama Rwakatare bibi, na hii itakumbukwa kwa sababu watoto walikuwa wanampenda sana Mama Rwakatare, na walikuwa wanasema huyu ni ticha wetu, lakini ni ticha wetu bibi. Maana yake ni mlezi wao, mwanzilishi pia wa shule hizi za St. Mary's International School. Kwa hiyo hawa wamekuja kuleta upendo kwa bibi yao, wamekuja kuleta upendo kwa kiongozi wao, wakiendelea kumshukuru Mungu kwa sababu elimu wanayoipata hapa ni haina tofauti kabisa na elimu ambayo inapatikana nje ya nchi ya Tanzania. Zamani watoto walikuwa wanapelekwa Kenya, Uganda, South Africa na nchi nyingine ili kutafuta elimu iliyo bora. Lakini hatimaye mama akaweza kufanya hiki kitu ambacho kimeleta ushindani mkubwa sana wa elimu hapa Tanzania, na kimesababisha wazazi wengi sasa kutokupeleka watoto nje ya nchi na hatimaye kuwapeleka St. Mary's International Schools, kwa sababu elimu inayotolewa na shule hizi ni ya kimataifa, ina viwango na ubora, na watoto ambao wanatoka katika shule hizi wameajiriwa maeneo mbalimbali hata ya kimataifa. Na moja kwa moja zoezi la kuleta shada la maua katika kumbukizi ya mama yetu kutoka kwa walimu wa St. Mary's International School, tayari zoezi hilo linaendelea sasa. Hawa ni viongozi na walimu kutoka St. Mary's International School.
Kutoka hapa Dar es Salaam, nikiwa nazungumzia Tabata, Mbezi pamoja na Mbagala. Shada la maua, ishara ya upendo, ishara ya kumbukumbu kwa mama yetu kipenzi Mheshimiwa hayati Dr. Gertrude Rwakatare. Walimu wa St. Mary's kutoka Mbezi Beach, Dar es Salaam. Kama nilivyokuambia, St. Mary's iko na branches nyingi kwa Dar es Salaam, iko Tabata, pale Tabata Magengeni, lakini pia wanapatikana Mbezi pamoja na Mbagala. Hao wote ni walimu kutoka Mbezi Beach, St. Mary's International Schools, wote wakiashiria upendo, kumbukizi nzuri kabisa ya amani na kufurahi pia, kwa sababu ukiangalia hii ni ajira ambayo ameitengeneza mama yetu. Hawa wote ni matunda ya Dr. Mheshimiwa hayati Gertrude Rwakatare. Ametengeneza ajira nyingi. Kila eneo watu wanazungumza kuhusiana na yeye. Kila eneo watu wanasifu kwa ushujaa na ushupavu wake. Huyu ni mwanamke wa shoka, askofu, mbunge, mfanya biashara, mkurugenzi wa shule za St. Mary's, Kenton, East Africa, kituo cha redio Praise Power, Ebenezer TV, Mission to the Need, mama wa familia, mama wa upendo, mtetezi wa wanyonge, mwanzilishi wa WOKA, makongamano ya Shilo, kampeni za Dar es Salaam kwa Yesu na hata kumbukizi za Marriage Revival Dinner Party. Unaowaona hapa wakiendelea wakiwa na nyuso zenye simanzi. Ukiangalia vizuri utagundua kuna kitu kinaendelea kutafakarika katika mioyo yao. Kuna jambo ama kuna mambo yanaendelea kwenye mioyo na tafakari zao kuhusiana na tukio hili. Sio rahisi uone tu kwa wengine wakifanya hivi, lakini kweli sio rahisi, ila kwa mkono wa Mungu ameendelea kuwawezesha na kusimama wala pasipo kutetereka, na bado shule hizi zinafanya vizuri. Wengia ni wanafunzi kutoka St. Mary's International Mbezi Beach. Ni wachache kati ya wengi ambao wamekuja kuleta mashada ya maua, mashada ya upendo kwa bibi yao kipenzi. Maana kwao Mama Rwakatare hayati ni bibi yao, ndiye aliyesababisha hawa watoto kuendelea kupata elimu bora, elimu ya viwango, elimu ya kimataifa. Kwa upendo kabisa, taratibu, kila mmoja akiwa ameshika ua lake la upendo, kila mmoja akiwa anaangalia pia mazingira. Wakiwa wanaambiwa huyu ndio bibi alipolala hapa. Bibi yetu yule tulikuwa tunakimbia naye kwenye mazoezi, tunavaa track, tunapiga sweta, tunakimbia, tunacheza katika michezo mbalimbali. Yule bibi alikuwa akija anazungumza, ndio hapa alipolala. Hapa ndio mahali pake penye nyumba ya milele. Hawa ni wanafunzi baadhi kati ya wengi. Kama nilivyokuambia, St. Mary's iko Tabata, St. Mary's iko Mbezi na St. Mary's Mbagala, lakini Kihonda Morogoro pamoja na Ifakara, Mbeya, Dodoma na maeneo mengi tu St. Mary's ipo. Na hawa ni wachache kati ya wengi wakiendelea na kumbukizi hii ya bibi yao. Taratibu wakiweka maua kwenye shada ama wakiweka maua kwenye kaburi la bibi yao, kama ambavyo unaona. Ishara ya upendo, ishara ya kukumbuka mazuri ya bibi yao, ishara ya kufurahia pia, kwa sababu asingefanya haya ambayo ameweza kuyafanya, hata umoja wao leo hii tusingeweza kuuona. Lakini kwa sababu ya maono ambayo amekuwa nayo, leo hii hawa watoto wamekuwa ni kitu kimoja ili kuweza kupata elimu iliyo sawa kabisa. Ni wanafunzi kutoka St. Mary's International Mbezi Beach jijini Dar es Salaam.
Matangazo haya yanarushwa kabisa moja kwa moja kutoka Ebeneza TV, nikiwa karibu kabisa na cameraman Stanley Ndenga, niko na Rulea hapa, lakini vile vile nikiwa na Pasco Chilumika. Mimi ni Joyce Charles, mwana wa Muungwana. Nikukumbushe sisi ni ndugu moja, Ebeneza TV sambamba na Praise Power Radio, tukiwa na furaha ya kufurahia pia maisha ya mama yetu, japo kwa ndani ni maumivu pia kuondokewa na mtu unayempenda, lakini tunafurahi kwa sababu kupitia yeye tumepata ajira, tumepata elimu na tumeweza kuendeleza pia elimu ya kiroho na ya kimwili, na tumeweza pia kuendeleza maisha yetu. Watoto wetu wanasoma hapo na leo hii wanamkumbuka bibi yao kipenzi hayati Dr. Gertrude Rwakatare. Hii ni Ebeneza TV. Kaburi la bibi yao, mwanzilishi na mwasisi wa shule za kimataifa za St. Mary's. Taratibu wakiwa wanarejea kukamilisha zoezi hili na kurudi shuleni kuendelea na masomo yao. Ni St. Mary's International Schools Mbezi Beach. Wamewakilisha shule zote za St. Mary's, Kenton, East Africa pamoja na chuo cha walimu cha St. Mary's. Taratibu wakiwa wanarejea kwenye mabasi yao, taratibu wakiwa wanaelekea kuendelea na ratiba zao za masomo. Na kukumbusha tu ni hitimisho la watoto hawa pamoja na walimu wakuu na walimu katika shule za St. Mary's International Schools. Wamewakilisha shule zote. Asante kwa sababu umeendelea kutega sikio na kutusikiliza na kutupata pia kupitia Ebeneza TV.
Kwa majina naitwa Boaz Robert. Kwa niaba ya wenzangu viongozi wote wa shule, sina maneno mazuri sana ya kueleza jinsi mama alivyotusaidia, ila naomba tu tumuombee roho yake ipumzike kwa amani. Tutakukumbuka daima.
Kwa majina naitwa Ellen Ezekiel. Mimi niko darasa la 7 katika shule ya St. Mary's International School ya Mbezi Beach Campus. Mimi naongea kama head girl na kiukweli leo ni 20th ya April ambayo ni siku kama ya leo bibi yetu Honorable Gertrude Rwakatare alikufa. Kwa hiyo sisi kama watoto wa St. Mary's tumekuja kumwenzi bibi yetu kwa sababu bila yeye tusingekuwa hapa na bila yeye hata St. Mary's isingekuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maisha yake na alale salama na tunamwombea mema na heri. Naitwa Ellen Ezekiel Masige.